Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Naam, ndugu zangu, bila kupoteza muda leo, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Tunaendelea na darasa letu la asbabu saadati al-usra, sababu za familia kuwa na furaha, sababu ambazo zinapelekea familia kupata furaha na jamii kwa ujumla, ambapo tunaanza maktaa hii ya 12. Kwenye darasa lililopita tulikuwa tunazungumzia katika pointi ya kuishi kwa wema katika familia, kuishi kwa wema, na hasa hasa tukianzia kwenye misingi au kwenye msingi wa familia ambao msingi huo ni baba na mama, ndio msingi wa familia. Yengine ni matawi ambayo yanajengeka kupitia msingi huo. Kwa hiyo tukawa tumefikia kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallam aliposema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa watu wake, yule ambaye anaishi kwa wema na watu wake. Na Mtume akasema kwamba na yeye ni mbora wao kwa watu wake, bi maana yeye Mtume Muhammad sallam, hakika yeye sifa za tabia njema tumechukua kwake na kujifunza kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa rasulullah, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye mjumbe wa Allah, qaidul umma, kiongozi wa nini? Kiongozi wa umma. Yatalattafu ila zawjatihi. Tazama cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anafanyaje? Yatalattafu ila zawjatihi, alikuwa anatengeneza urafiki, alikuwa ni mwenye mapenzi kwa wake zake, mwenye kutengeneza urafiki kwa wake zake. Kana sallallahu alayhi wasallam yudahiku nisaahu, Mtume alikuwa anafanya nini? Kana yudahiku nisaahu, alikuwa anawachekesha wake zake, anacheka pamoja na wake zake. Sio mtu unakaa na mke wako unakunja kunja uso bila sababu ya msingi. Wayuhadithu nisaahu, na pia vile vile anafanyeje? Anawazungumzisha wake zake. Tazama mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanyeje? Akiwazungumzisha wanafunzi wake wake zake, subhanallah, wake zake alikuwa anawazungumzisha na cheo chote ambacho alichokuwa nacho na daraja aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakujali hivyo vyote, bali alivitia pembeni, na huku akiwa ni mwema na mwenye kuishi vizuri kwa wema na watu wake. Hata baada al-isha, mpaka baada ya isha, Mtume anatoka kuswali salatu al-isha, anatoka kuwaswalisha Waislamu maswahaba, akifika nyumbani anazungumza na wake zake. Wa kana yusabiqu Aishata, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mashindano, anashindana pamoja na nani? Na Aisha, wanafanya musabaka. Tayib, taqulu radiyallahu anha, sikiliza mama yetu Aisha anavyosema, sabaqani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasabaqtuhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishindana nami, alifanya mashindano pamoja nami nikamshinda. Ndio mama yetu Aisha anasema alifanya mashindano na Mtume, mazoezi, mashindano, akamshinda Aisha, akamshinda Mtume. Wadhalika qabla an ahmila lahma, na hilo limetokea kabla sijafanya nini, sijawa na nyama nyama, bi maana sijanenepa, bado niko mwepesi. Ndio mama yetu Aisha anazungumza hivyo. Ya ikhwa, enyi ndugu zangu, undhuru, ebu tazameni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man a'la makanatan minhu, ni nani ambaye yuko na nafasi iliyokuwa kubwa zaidi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani? Lakini wewe tu ukiwa tu na kacheo kidogo, kama uko sijui una cheo tu kidogo sehemu fulani, unataka huo hicho cheo chako na Uje ukipeleke mpaka kwenye familia yako, uje ulete urahisi mpaka nyumbani, sawa? Kama uko hauguswi na mtu, pale ni nyumbani, ni familia yako, pale ni nyumbani, ni watu wa nyumbani kwako, lazima uishi nao, lazima uishi nao kwa wema. Huyu ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nani ambaye ana nafasi kubwa zaidi yake? Na tazama hili tokeo la yeye kufanya mashindano na Aisha radhiyallahu anha, fi ayi umri, ni kwenye umri gani? Baada an tajawaza al-50, baada ya yeye kufanya nini? Kuweza kuzidisha miaka 50. Aisha zidisha, ashavuka miaka 50, lakini bado anafurahi na kushirikiana kwenye furaha na watu wa nyumbani kwake. Liannahu sallallahu alayhi wasallam innama bima bana biaishata fil Madina, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alianza kuishi pamoja na Aisha akiwa tayari ameshahamia katika mji wa Madina. Kwa hiyo Mtume alikuwa ashazidisha miaka 50, alikuwa ashazidisha miaka 50. Fakana fawqa thalithati wal 50 min umrihi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa aishavuka miaka 53 katika umri wake. Yusabiqu zawjatahu radhiyallahu anha, anashindana, anafanya mashindano na mke wake, Allah amridhie. Subhanallah, ndugu zangu, tujifunze kitu hapa. Mtu unashindwa kukaa na familia yako, unashindwa kufurahi na familia yako. Kidogo mke akikutania kidogo unamwambia sitaki utoto utoto, mimi sitaki utoto utoto. Au nasikia mtu anamwambia wao hujakuaga tu, mambo ya utoto utoto tu hujaacha. Subhanallah, tazama Mtume miaka 50, zaidi ya 53 anafanya musabaka, anakimbizana na mke wake, wanafanya mashindano, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe tu ukishafikisha tu miaka 30, 35 unataka kujifanya vile dunia yote umeibeba wewe, unashindwa kukaa na familia yako kwa wema, unashindwa kufurahi pamoja na familia yako, eti uko serious. Eti kwenye maisha mtu unapaswa kuwa serious. Serious. Unakuwa serious sehemu ambayo userious unahitajika. Serious, unakuwa serious sehemu ambayo inahitajika. Unakuwa kimya sehemu ambayo inahitajika, kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, yule ambaye aliyemwamini Allah na siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut. Mtu ambaye amemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho, basi azungumze yaliyokuwa ya kheri, na kama hana ya kheri ya kuzungumza, basi afanyeje? Akae kimya, anyamanze. Kama hana ya kheri ya kufanyeje, ya kuzungumza, anyamanze. Hayo ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe hiyo kheri ya kuzungumza na watu wa nyumbani kwako unashindwa kuitekeleza, eti unapaswa kuwa serious. Serious, serious gani? Huo ni userious usiokuwa na faida. Mtu unapaswa uzungumze, chukua time ya kucheka na watoto, chukua time ya kuzungumza na ndugu zako wa karibu. Hilo ni jambo ambalo linahitajika katika kuijenga furaha katika familia zetu. Na imekuja katika tafsiri ya hii hadithi ya kuonyesha namna Mtume alifanya mashindano na mama yetu Aisha radhiallahu anha. Wanasema ya kwamba Mtume alikuwa pamoja na masahaba zake kwenye safari, yuko pamoja na Aisha radhiallahu anha. Faqala li ashabihi taqaddamu, Mtume akawaambia masahaba zake tangulieni, taqaddamu, nyie tangulieni. Yuko kwenye msafara na masahaba na Mtume yuko pamoja na Aisha, akawaambia masahaba tangulieni. Faqala, Mtume akafika anamwambia Aisha, ya Aisha tu taalai usabiquki, ewe Aisha njoo nishindane pamoja nawe, nishindane na wewe. Subhanallah, tazama ma a'dhama hadhihi al-ishra, ulioje ukubwa wa haya maisha. Tazama gisi anaishi na mke wake, anaishi naye kwa wema. Wa ma a'dhama hadhihi saada, na ulioje ukubwa wa furaha hii. Maahu jami'un min ashabihi fi safarin, yuko pamoja na mkusanyiko na jumla ya masahaba zake kwenye safari. Kisha anawaambia tangulieni, anabaki na mke wake nyuma, anamwambia njoo tushindane, tufanye mashindano. Tazama, haya ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni khairu hadhihi al-umma, mbora wa huyu umma, ni mbora katika huyu umma, anaishi hivi na wake zake. Lakini wewe tu ushapata tu kacheo kidogo, unajifanya kwamba uchekage hata na watoto nyumbani, unajifanya kama vile we dunia nzima umeibeba wewe mwenyewe.
Hilo sio katika mafunzo ambayo tumefunzwa na dini ya Uislamu. Hayo mambo ya kujivunia vyeo, kujivunia sijui umaarufu, sijui kujivunia mali na kadhalika, mpaka tunakuwa na dharau kwa watu wa karibu yetu na watu wengine. Hayo ni mambo ambayo tuwaachie hao wasiokuwa Waislamu ambao hawana mafunzo ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo katika Uislamu wetu tumefunzwa kuishi na watu wetu kwa wema. Ndipo mama yetu Aisha akawa amezungumza ya kwamba alishindana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya mashindano akamshinda. Huyo wakati alikuwa bado angaliki ni mwepesi, sawa. Kisha anasema thumma sabaqtuhu, kisha nilishindana naye baadama hamaltu lahma, baada ya mimi kufanyeje, kuwa nimesha kuwa na nyama nyama, nimesha nenepa. Mama yetu Aisha anazungumza, nikashindana tena na Mtume baada ya kuwa nimenenepa nenepa. Fasabakani, Mtume akanishinda. Fadhahika, Mtume akacheka, akacheka kuona amemshinda Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume kisha akasema, hadhihi bitilka ya Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, hii ni kwa ile ambayo ya mara ya kwanza ulinishinda. Kwa hiyo hapa inakuwa ni moja moja, Mtume amesawazisha, anamwambia Aisha, mara ile ulinishinda na mimi hivi nimefanya nini? Nimekushinda. Sawa. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na hapa tunajifunza kuishi na watu wetu kwa wema, kuishi na watu wetu vizuri. Naam, kwa hiyo hilo jambo lilitokea, falam yansa dhaka al-amra, Mtume hakulisahau hilo jambo, hata Aisha hakulisahau hilo jambo, lilimpa furaha. Wa adkhala surura ala Aisha radhiyallahu anha, na hilo ni jambo, ni tokeo ambalo liliingiza furaha kwenye moyo wa mama yetu Aisha radhiyallahu anha, na wala hakulisahau katika maisha yake hilo jambo ambalo alifanyiwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Aliingiza furaha kwenye moyo wa mke wake. Kwa hiyo ni jambo likubwa hili. Hadhihi al-ishratu allati tusabbibu as-sa'adata baina az-zawjayn, haya ndiyo maisha haya ndiyo maisha au ndiyo kusuhubiana ambako kunasababisha nini? Kunasababisha furaha baina ya mke na mume. Lam yashghaluhu hammun adhimun yahmiluhu, Mtume Muhammad sallama havikumshughulisha vitu ambavyo ni vikubwa anavyovibeba katika huyu umma, havikumshughulisha zile stresi za mambo ambayo anayapeleka na kuyaongoza Mtume Muhammad sallama havikumshughulisha hivyo. An hadhihi al-ishrati al-hasana, havikumshughulisha kutokana na yani, bimaana akaacha kufanyeje, akaacha kuishi kwa wema na watu wake. Mtume hivyo havikumshughulisha. Alikuwa na majukumu mengi, alikuwa na vitu vingi ambavyo anavitazama katika umma, lakini hakushughulishwa na hivyo vitu mpaka akashindwa kuishi na watu wake kwa wema, bali Mtume alikuwa na majukumu makubwa na aliendelea kuishi na watu wake kwa wema na akiingiza furaha kwenye nyoyo za watu wake. Fama ajmala an yukhassisa zawju lizawjatihi wa abnaihi yawman, ulioje uzuri wa mume, sawa, au kiongozi wa familia kuweza kuchagua siku, kuchukua siku kwa ajili ya mke wake na nini na wanaye. Mtu kuchagua siku, ulioje uzuri wa mtu kuchagua siku ya kwa ajili ya wake zake au mke wake na watoto wake, au waqtan yulaibuhum fihi, au mtu kuchukua wakati fulani wa kucheza na watu wa nyumbani kwake, kucheza na watoto wake. Anachukua bana siku fulani, unachagua siku fulani ni siku ya mimi kwenda kufurahi na familia yangu. Unajipa time, hata kama una majukumu, ndiyo ikishindikana, imetokea ndiyo hivyo imeshindikana, lakini jitahidi kadri alistitaa, kadra yani kadiri na uwezo, kadiri na uwezekano ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, kadra alistitaa.
Utazame kama kuna uwezekano wa wewe kutenga muda kwa ajili ya familia yako. Kama una mke, tenga muda kwa ajili ya mke wako. Kama una watoto, tenga muda kwa ajili ya watoto wako, ili kuitengeneza furaha ndani ya familia yako. Na hilo ni jambo ambalo ni katika sababu ambazo zinapelekea familia kuwa na nini? Familia kuwa na furaha. Tuishie hapa ndugu zangu Waislamu, tuweze kuishia hapa kwa siku ya leo. Insha Allahu taala, Allah akitupa tawfik, tutaendelea kwenye darasa letu hili, tutaendelea kwenye maktaa ya 12. Nasalullah salama wat tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.